Master in our steps, in our lives. Whatever, dear Lord, we do, I pray, my Father and my God, you do it afresh, you do it anew for the honor and the glorification of your name. Worthy is you, O Lord. We decorate your name, we expand you, O Lord, because you are worthy of honor, you are worthy of praise. There is none to be compared with you, O Lord. Our Father and our God, we want to hear from you. We want to tap from above and we want to lean on you, for you are our God and our Father. Jesus, have your way in every individual. Holy Spirit, take us deeper in your joy, take us deeper in your freedom, take us deeper in whatever we lack, for the honor and the glorification of your name. Worthy is you, O Lord. We bless you and we lift you up because of what you are and what you mean before our lives. Be thou glorified and be thou honored, because you are on our side, and being on our side, none can be against us. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Holy Spirit. In that mood of prayer, katika hali hiyo ya maombi, ningependa ufungue kinywa chako na tuombe mwaka huu. Kama kuna vitu vyovyote shetani anaweza kuwa ameandaa, iwe ni balaa, iwe ni mikosi, vitu vyote ambaye ni vya kukwaza imani yako, vitu vyote ambaye ni ya kuiba furaha yako, vitu vyote ambaye si vya kiungu, tuombe vikawe mbali na wewe, vikawe mbali na kazi yako, vikawe mbali na watu wako. Vitu vyote ambaye ni negative, ningependa dakika hii na saa hii tuende mbele ya Bwana tuombe Mungu mwaka huu. Hakika hata kama tunakutana na majaribu, yale ni yale ya kawaida. Nenda mbele ya Mungu na ukajiweke mbele ya Bwana. Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo, katika mwaka huu ule mwovu shetani huwa halali, hakika ana tabia ya kutushtaki siku baada ya siku, lakini asubuhi ya leo, Mungu wangu na Bwana wangu, naomba balaa zote na mikosi yote ya kila namna na njama zote za sirini ambayo shetani amezipanga, naomba zikapate kushindwa juu ya kila mmoja katika jina la Yesu Kristo. Kila mikakati yote anayefanya kukwaza imani ya kila mmoja na kuiba furaha ya kila mmoja, ninamnyima nafasi ndani ya nyumba zetu, ndani ya mawazo yetu, ndani ya wokovu wetu. Shetani hauna mamlaka ndani ya kila mama, ndani ya kila baba, hauna mamlaka ndani ya watoto wao, hauna mamlaka ndani ya kazi ya mikono yao. Huu ni mwaka mpya, ninakunyima nafasi ndani ya hatua zetu, ninakunyima nafasi ndani ya mawazo yetu na hata fikra zetu. Hauna ruhusa, hauna mamlaka iwayo yote. Ninakunyima nafasi ndani ya njia zetu, ndani ya mawazo yetu, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Katika hatua zetu ukaonekane Mungu, katika kila jambo tulifanya ukaonekane Mungu, na mipango yote miovu shetani aliye nao kuhakikisha amani yetu imepungua, mbinu zote anayetumia kuhakikisha furaha ya kila mmoja imepungua, mikakati aliye nao ya siri na hata ya kuonekana, ninaikataa na kuipinga kwa jina la Yesu. Na ninaomba Mungu wangu na Bwana wangu, kuanzia leo na kuendelea, balaa na mikosi ya kila namna itakuwa mbali na kila mmoja, fitina zote za kila namna zitakuwa mbali nasi, na utatusaidia, tutauona ukuu wako jinsi ulivyo. Pokea sifa, pokea shukrani, maana malengo na makusudi uliyo nao ni kwamba kila mmoja akatembee ndani ya furaha yako, akatembee ndani ya ushindi wako, akatembee ndani ya amani yako Bwana Yesu wa Nazareti. Shuka maishani mwetu, shuka ndani ya njia zetu, shuka ndani ya mawazo yetu, shuka ndani ya fikra zetu, shuka ndani ya kila jambo. Pigana wale wanaopigana nasi na kuteta na wale wanaoteta nasi. Mungu wa baraka, ninakusihi kwa rehema zako zote kwamba balaa zote na mikosi yote na vikwazo vyote ambavyo vinaweza leta tashwishi ndani ya wokovu wa kila mmoja vimeshindwa katika jina la Yesu. Ukosefu wa kila namna unaweza kumpa kila mmoja kuiacha njia yako, ninakataa na kupinga kwa jina la Yesu Kristo. Waume kwa wake, wanadamu wanaotumiwa na shetani kuwa ni kero na kuwa ni kikwazo mbele ya kila mmoja, ninakataa na kupinga kwa jina la Yesu Kristo. Yesu ulisema amani yangu nawapa na sivyo ulimwengu unavyopeana. Ninachoomba ni amani yako ipitayo fahamu za wanadamu. Ninachoomba ni ushindi wako upitao ushindi wa wanadamu. Mungu wa rehema na Mungu wa mapenzi, shuka ndani ya kila mmoja, shuka ndani ya mawazo ya kila mmoja, shuka ndani ya njia ya kila mmoja, shuka ndani ya fikra zake, shuka ndani ya kazi ya mikono yake, shuka ndani ya wokovu wako, valilia wokovu ya kila mmoja, valilia unyenyekevu wako maishani mwetu. Tuwezeshe Mungu wangu na Bwana wangu kuepukana na vikwazo, na endapo kuna vikwazo vimetokea, Bwana ukatupatie kushinda, maana huku ndiko kushinda kuushindako ulimwengu. Hiyo imani tuliyo nao Kila mmoja, Mungu wangu na Bwana wangu, naomba kila mmoja mwaka huu akakue kiimani. Naomba mwaka huu, Bwana wa mabwana, tukajue kuepukana na kila jambo, maana lako nasema sio sisi tukiishi, bali ni wewe Yesu, kwa njia ya Roho Mtakatifu. Tusaidie mwaka huu na ukatuwezeshe na ukatuweke mbali na vikozi vya kila namna. Yesu, ulisema ulimwenguni mna dhiki, ulimwenguni mna balaa, ulimwenguni kuna shida, lakini tujipe moyo, maana uliushinda ulimwengu nasi tutaushinda ulimwengu, kwani huku ndiko kushinda kuushindako ulimwengu. Hiyo imani hiyo ndani ya kila mmoja. Hiyo naomba ukaivalilie imani ya kila mama, ukaivalilie imani ya kila baba, ukaivalilie imani ya watoto wa kiume na wa kike, na kila mmoja akasimame na kuimarika, rooted and grounded in your word all the days of our life. We worship you and we adore you, because the Bible is your word, and the Holy Spirit remains the only Christian witness to witness in our lives. The Lord, whatever you want to pray through the name of our Lord Jesus Christ, our Heavenly Father is ever there to make us sure, Lord, we emerge winners. Be thou glorified and be thou honored because of every precious life and for your dear blood that was shed for our penetration in every difficulty. We worship you and we adore thee. In Jesus' name we pray. In that mood of prayer, in that mood of prayer, mwaka huu Mungu akaachilie mpya. Tukawe kama unaona watumishi wa Mungu. Huyu ni Paulo na huyu ni Sila. Walikuwa wamesingiziwa mambo mengi na wakakamatwa na kuwekwa ndani. Na walipokuwa ndani, hiyo situation haikuwa ni mzuri. Wale hakika waliweza kuimba wimbo na hawakuzuiliwa na jambo liwalo lolote. So ninaomba mwaka huu, in whatever situation, in whatever circumstances, whatever the devil might have planned against you negatively, ninaomba vile watumishi hawa Paulo na Sila waliomba na milango ya gereza ikafunguka. Ni maombi yangu ukawe na wimbo mpya, ukawe na wimbo wa kipekee, kwa sababu unapoona wapendwa hawa walishikwa na wakawekwa ndani, na walipowekwa ndani giza ikaingia. Na mara nyingi huwa nawafananisha wapendwa hawa na ndege mwingine ambaye giza ikiingia na kukikiwa na giza kabisa, wale ndege wengine wote wanalala juu ya miti na wanatulia, lakini kuna ndege mmoja ni nightingale, huwa hakika sauti yake inapenya na unasikia huyo ndege aidha saa 1, saa 2, saa 3, unasikia ule ndege anaweza kukaa kama ya mti na unasikia sauti yake. Kwa hiyo huyo ndege azuiliwi kutoa sauti yake na giza. Na ninaamini nasi tunatakiwa tuwe in whatever the situation iwe, hakuna kitu ambacho kinaweza kuzuia. In every situation, become Paul and become Silas. In the time of dangers, be, yani simama kama Daniel na usimame kama wale waliotutangulia. Maana Meshach, Shadrach na Abednego wako ndani ya Biblia kama mifano iliyo hai, kwamba wakati unapojikuta in a negative situation, you know where to call. Wakati unapojikuta katika hali ambayo haileti furaha, unajua kwa kweli hiyo hali unaiona na haileti furaha, lakini kuna button unaweza kubofya na ukaona ushindi wako. Naomba mwaka huu, in whatever the situation iwe, hakuna kitu kinaweza zuia sauti ya Mungu kutoka. Daniel walikuwa ndani ya tundu la simba na hawakuweza kwenda kinyume cha Mungu. Paulo na Sila walikuwa ndani na giza ilipoingia saa 6 usiku, Biblia inasema waliimba na kumsifu Mungu. Na inaonekana hao wapendwa walikuwa kabisa wameamua na kujua kwamba hakuna kitu, there is no situation ambayo inaweza simama ili wanyamazishwe. Nenda mbele ya Mungu na umwambie, mwaka huu ninaamini kwamba whatever the situation, chochote kile kinachotokea, hebu nisaidie nikawa kama Paulo na Silas, ninaweza kuimba wimbo wako katikati ya shida, ninaweza kusema mausia yako katika shida. Hata Daudi anasema katika shida yangu I called upon the name of the Lord and my voice went and penetrated in the ears of our God, and then God bowed the heavens and he came for the rescue. Kwa hiyo watumishi wa Mungu, najua kwamba Shetani wakati mwingi akituleta ndani ya situation huwa ana tabia ya kuzima vinywa vyetu, na inakuwa hata kusema jambo lishindwe kwa jina la Yesu. Unaangalia the situation, how big the situation is. Inaomba Paulo na Sila hawakuzuiliwa na chochote, lakini waliimba wimbo wa ushindi na gereza ikafunguka. Ni maombi yangu mwaka huu, popote pale utapojikuta, hata kama ni katikati ya kifo, utakuwa na wimbo wa kuimba. Hata kama ni katikati ya watu wanaotumiwa na shetani kuleta shida maishani mwako, utakuwa na kinywa kile na utayari wa kusema Bwana ni msaidizi wangu na Bwana ni msaada wangu. Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo, ninajua kwamba wewe ni Mungu na wewe ni Mungu wa ajabu. Hakuna jambo lililo ngumu usiloliweza, e Bwana. Dakika hii na saa hii, kama Paulo na Sila na Daniel walipokuwa katika hali hizo, in whatever the situation they were in, they were able to call upon thy name. Na kusihi kwa rehema zako e Mungu, kila mmoja wetu e Mungu wa mbinguni anapokuwa mahala hapa katika mwaka huu, haijalishi itakuwa ni situation gani, haijalishi ni jambo gani ambayo litakuwa na utata, lakini Mungu wangu na Bwana wangu, jinsi Paulo na Sila walipokuweza kuimba wimbo katika hali hayo na mashtumu yote, Bwana ulishuka na ukafungua milango ya gereza. Na ninaomba wakati huu na kipindi hiki, tunapokumbana na mambo ambayo si ya kawaida, tunapokumbana na mambo ambayo ni ya kutushusha mioyo, tunapokumbana na mambo ambayo ni ya fitina, Bwana wa mabwana, ukaweke wimbo mpya ndani ya mioyo yetu na tukapate kuona jinsi ukuu wako ulivyo. Wewe ni Mungu ambaye hauji mapema, wewe ni Mungu ambaye uchelewi, lakini you are always on time. Ninakusihi kwa rehema zako zote kwamba siku hii ya leo, Mungu wangu, Bwana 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 kuendelea, hakuna hali iwayo yoyote itakayedunisha maisha ya kila mmoja, hakuna hali yoyote itakayedunisha nyumba ya kila mmoja, hakuna hali yoyote itakayedunisha njia zetu, hakuna hali yoyote itakayedunisha wokovu wa kila mmoja. Simama na wapendwa hawa, ee Mungu wa mbinguni, wapiganie na watetee katika hali zote, katikati ya shida wapiganie na ukawatetee. Jinsi ulivyomtetea Daniel, Bwana utatutetea. Jinsi ulivyotetea Paulo na Sila, utatutetea. Bwana mabwana, haijalishi shetani ana vifungo vya aina gani, haijalishi ana mambo gani anapanga, lakini kitu kimoja nachojua nacho ndicho hiki, ee Jehova, katikati ya hatari wewe unaitwa Mungu, katikati ya shida unaitwa Mungu, katikati ya upungufu unaitwa Mungu, katikati ya madharau wewe ni Mungu, katikati ya fitina wewe ni Mungu, katika ukosefu wa kila namna wewe ni Mungu. Bwana wangu na Mungu wangu, ninakusihi kwa rehema zako katika situation iwayo yote, whatever the situation, no matter how negative it is, our Lord and our God, I pray there shall be a provision. You shall give us the way to penetrate. For you are our God and our Father. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Shakata makayanda ya baboka ya masia inilibikata makayando robo lobo zeka makata kayanda raba lobo zeketa kayanda raba karia lemenda ribre sambri dola brikamli voria Jehova baira baila kama zeketa ria lementa. Wewe ni Jehova Shalom, wewe ni Jehova Nisi, Alpha and Omega, Adonija Meita Fire, Jehova Zeheno, Jehova Algobori. Kando yako na juu yako hakuna Mungu mwingine. Teta na wale wateta na wapendwa hao, piga na wale wapigana nao katika kila hali. E Mungu, ukaitwa Mungu. Oh, shaka haya Jehova, shaka ya masi la mazaka katayanda la kabobobo zendo ribabo karia lemenda lila bobobobo saka mandorobo rabo kamozeketa kayanda ribre sambri la brikamli voria la ba leve la vaye varia kama na mazai live itana la vulo voza kamanda la kama ndozanda mahata yakala la kazeke kakama hana laba pita la brihila vozea yakamozeke makamanda Mesaya boka mazakaya damu yako ria kamozeke tanlaba damu yako riko mozeke mahana laba upendo wako rabrikamli voria utetezi wako paya na lamveta libazai lokobo zeke manda for the honor and the glorification of your name. Rianda mandolobo paira veka zakayanda laba ekerebe katori malamabo lobo zanda ya manama mazakayanda Jehova lakaya beka makaya masi orianda ribala kuria lemenda imazeke tokorianda lakamazeke tokoria Jehova baira baila kaireme. Wewe ni Jehova ya haya mena, wewe ni Jehova Lord, wewe ni Alfa na Omega, wewe ni Adonija, wewe ni Shalom, wewe ni Adonai, wewe ni Sabaothi, la kushima kayanda, la kapatoka yanda, likazeketa kayanda, la kababo zendo mahandalaba, la brisambrido la brikamli voria lama, la kaya baila kama zakeyanda, ayentai la kaya Jehova, lokabobobozeke kayanda, la kobo zende mandolobo, Peter la brikamli veria baitalemeza. For the honor and the glory of your holy name, I bless your name and I lift you up, oh God. You are our Father and our God. There is nothing too high for you in our life that, Lord, you cannot see it all. I praise you and I magnify your holy name because I know the plan that you have for every individual. They are good plan to give us a better future. How I worship you this morning, how I adore you this morning, because I know being on our side, who can be against us, oh Lord? Oh, Shakalamanamaza, Lakamandolo Bobo Zakatariana, Anda Mama Mama Baba Bozo, Lokolo Bobo Sanda Mandalaba, Baba Bobo Katarima Lama Zakayanda Laba, Lakaya Zakaya Zakaya, Yakaya Bayala Masaya, Yehova Baya the Beda Samtaida, Ida Beda Samsakaida Liaza, Sakaba Beda Lamsa, Shia the Beda Lamsa, Beda Bada Zakaya Jehovah, Labika Bozeke Baya Laza, Beya the Bada Lazaida, Shia the Baya Lazai, Beda Bada Laskaila Shakata Benalama, Prita la Bribaya the Leze, Shakaya Baya the Leza, Adha Beda Lezaka, Shakita Benalabzahida, Lakaizenda Librikala Manda, Levo Zeke Masia, Levo Zeke Bendalaza, Bada Bada Lazaida, Shayada Shayada Jehovah, Lakoshe Benalama, Laketamana Mazai. And I declare thy messiahship now upon our lives now. I declare your power now upon every individual. You're a worth of honor, Jehovah. You're a worth of praise. I release your power now. I release your joy now. Be thou glorified, O Lord. Be thou honored, O Lord. Shanda mandolobo, lokolobo sanda mandala baba, laka mandolobo, likazeke tokorianda, lamana mazeterebe katarianda, yabozeke masaka, laka mandolobo zakatarianda, inelebe katarianda ramaza, ore balababori remenda, leke zokota maza, lababeza lasakataia, eleveze kataya masia, elevekaya mesaya, lamonezeke taria, amatakaya tayama, mazakatakaya zokotoya, eleveila kaya bazai. Ukawainue wapendwa, ukawajalie wema wako, ukawalinde Bwana, ukatangaze ukuu wako maishani mwao Jehova, ukaitwa Mungu ndani ya hatua zao. Shakaya Jehova, shakaya mwana wa Mungu, damu yako inenao mema, ikapate kunena mema, damu yako ikomboa, ikapate kukomboa, damu yako ile na ushindi, ikapate kutushindania. Jehova, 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 amanda masa, amanda mana masa, lakababobobobo, lobobobobobozo, lobabo kamazaka, lakatamana lamana, lamando labozeke, ikatakayanda ramazeke tarianda, arianda yanda lababo, lokozeke masaka, lakamana maboria remenda, iniliviraka ya ramaza, lakamazeke tarianda, lekataria remenda. Tembea ndani ya nyumba zao, tembea ndani ya wokovu wao, tembea ndani ya watoto wao, tembea ndani ya kazi ya mikono yao, tembea ndani ya fedha zao, wapiganie Bwana, watetee Bwana, waondolee kila balaa, waondolee kila mikosi, kila roho wa kushindwa akapate kushindwa katika jina la Yesu. Kila ukosefu ninaukataa na kuupinga katika jina la Yesu. Kila kilio cha shetani ninakataa na kupinga katika jina la Yesu. Ninanena baraka juu ya watumishi wako, ninanena ushindi juu ya njia zao, ninanena amani juu ya nyumba zao, kwa utukufu wa jina lako Bwana. Haleluya, haleluya, haleluya. Ibabababababababo, ibobobobobo zokolobo, indayamana mama zakata kayanda, lakamandoloboboza, indamando labakama zaka, lakababo zeke mahandala, lavazeke masakalaba, prita labrikamle vohayaka, leke Jehova tanlavea, loi ramahanda yanda, lakabena bazai kariala, laila vozeke masia, Jehova kare.
Wewe ni Shakaidha, wewe ni Alpha Pedha Lamsaidha, wewe ni Shina Bedha Bahadha, wewe ni Lamsaidha Haila Hela, wewe ni Saidha Heshila, La Zela Zaila Za, Ele Bena Vaza, La Kamone Maza, La Vitana La Va, La Vitana La Vo, La Vitana La Vile, La Vitana Kataya, La Kayamana Maza, Shakataka Yataya, La Kamataka Yamana Maza, Lobobobobo Suko Tuku, Likamana Mazaya, Hamana Mama Zakataria, Laira Babo Setoria Darabazai, Inilebe Katarianda, Yenelebela Babo, Lobo Zakalamaza, Lomalamoza, Lomalabo Kama, Lakabakayanda, Zandiboleveta, Lakamandalazia, Enelebe Katarianda, Shakalabo, Shakatamena Mazai. Vunja ngome zote za ulimwengu, vunja mikakati yote ya shetani, vunja kila madhabahu, kila roho inayojiinua kinyume cha maisha yao, kinyume cha wokovu wetu, ninakataa na kupinga katika jina la Yesu. Kila ukosefu wa kila namna, vunja sasa katika jina la Yesu. Kila malana mikosi, vunja sasa katika jina la Yesu. Mfalme wa falme, tawala mioyo yetu, tawala njia zetu, tawala hisia zetu, tawala ndoa zetu, tawala Bwana nyumba zetu, tawala watoto wote, tawala vijana wote, tawala njia zetu Bwana, tawala mawazo yetu. Choka mwana wa Mungu, choka mwana wa Mungu, choka mwana wa Mungu. Teta na wanaoteta nasi, teta na wanaoteta kanisa lako, pigana na wao Bwana, shambulia Mwokozi kwa utukufu wa jina lako. Haleluya, haleluya. Ibaba baba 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 ibaba baba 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 ibaba baba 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 zoko indaya mana mama mama zakata karia anda baba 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 zo imbobobo zakata kayanda yama labreka movozeke la kamando laba la mazeketaha yakatakakakaya hayama pela vakayanda za enda lavozeke mkono wako uliyenyosha inda lavozeketaria mkono wako wenye nguvu poka meza yaka mkono wako ushindi rikamazeketaya ripresambredolabrekamovo pokazeketarianda for the honor and the glorification of your name. Worthy is you, O Lord. Worthy is you, O Lord. You are worthy, you are worthy, you are worthy. We bless your name, O Lord. We lift you up, O God. We decorate thy holy name. We honor you, Master Jesus. Inda masaka, inda manababo, lobo bobo bobo za, la mana masaka yanda, ikatakayanda yaba, perakamo fezalaria, for the honor and the glory of your holy name. Move in our lives, O Lord. Move in our steps, O Lord. Move in our conscience, O Lord. Touch our lives, O Lord. Touch us, O Lord. Touch us afresh, O Lord. We want to hear from you. Bwana mama, tukakuone ndani ya nyumba ya kila mmoja, tukakuone Bwana ndani ya watoto wao, tukakuone Bwana ndani ya masomo ya wanafunzi, tukakuone Bwana ndani ya kila jambo, tukakuone Bwana ukishuka na kutetea watu wako na kuwapigania watu wako ndani ya mwaka huu, ukawe ni mwaka mpya katika maeneo yote ya maisha yao, ukatukuzwe, ukainuliwe, ukaabudiwe, maana mpango ulio nao na makusudi ulio nao ni kumpa kila mmoja mshindi. Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu. Ibaba babush inda ya mana masaka lakata masakaya labobobozeke likamazeke toriana limaboboboboza shanda ya mandolobo lilaboseke manda lamonezeke tayanda lavozeke yarianda, for the honor and the glory of your holy name. I declare your blessing upon every individual. I declare your joy upon every home represented in this service today. I declare your victory in every corner of their lives. I declare your joy to become part and parcel in their work. In the mighty name of Jesus Christ, I lift you up, O God. I decorate thy holy name, O Lord. I expand you, O Lord. And I pray, my Father and my God, that you crown every one of us and root every one of us in the very knowledge of our Lord Jesus Christ. Deepen us in That knowledge, deepen us in that wisdom, deepen us in that joy. Allow your spirit, oh Lord, to move in our lives, to dwell in our lives permanently all the days of our lives. We worship you and we adore you. Shakata ya mandaya. Ibababa bobo bobo. Mandaya ya sakataya. Lianda ya bozeke. Lakama babazu. Lomozeke tanalava. Libozeke masia. Libozeke mwana wa Mungu. Libozeke kwa damu yako. Libazayaka kwa unyenyekevu wako. Libaka lemedai upole wako. Laminezeketa